Fred Kagonye, KTN News, Nairobi.
Now, still on the day-long protests because transport was paralyzed and thousands of passengers left stranded after public transport operators kicked off their strike. Now, most roads were also clear for the better part of the day as the drivers opposed the new laws introduced by the National Transport and Safety Authority, that's NTSA. Now, Clement Masombo with details of the public transport strike that also involved heavy commercial truck drivers.
As the demos over high cost of living in the country took place in parts of the country, public service vehicles operators began their strike on Wednesday, leaving thousands of passengers stranded at various bus parks. The drivers protested the introduction of new laws by the National Transport and Safety Authority, NTSA, which they say are oppressive. The drivers also raised concerns about the proposed regulations by the CS for Transport, Kipchumba Murkomen, as well as the high cost of fuel.
Alafu ile kitu tungetaka hii masharti ambayo imewekwa na NTSA tungetaka tuondolewe. Kama waite wakubwa wetu waongee na wao, juu wao ndio wanajua ile shida ambayo iko na drivers, iko na wafanyakazi, wakae na wao ndio wamalize hii mgomo ishe.
Ile mgomo ile ulikuwa ulioko ni stage ya, wacha tuseme ni Nyeri, ni hii mambo ya madereva kuambiwa warudi kwa shule wakasome, na ukienda kukata barua unaambiwa cyber, ukienda cyber unaambiwa hakuna kitu itatoka bila kurudi shule.
Na hapa saa hii hakuna gari hata moja. Ile shida tuko nayo sisi watu ya matatu ni vile serikali imetufinya. License ikiisha, ukienda kurenew license unaambiwa urudi shule. Ukianguka unaambiwa urudi tena. Juu ile kitu hata unasomeshwa hujui ni nini. Na sisi tumepeleka magari karibu miaka 30 na.
At the Nyeri bus park, a number of passengers were left stranded after the operators parked their vehicles.
Nilikuwa nasafiri Mahiga, saa tumekaa hapa kwa muda tunangojea matatu na kuna strike. Saa hatujui tutatoka hapa saa ngapi.
Nimefika hapa nikakuta hakuna gari, tuna mgomo wa gari. Sasa nikashindwa nifanye nini.
The drivers and other PSV operators converted the empty bus park into a football pitch, while some played volleyball. In Eldoret town, heavy commercial trucks were grounded as drivers joined their colleagues in the strike. They vowed to paralyze the transportation of goods outside the country until their demands are met.
Waziri wa usafiri wa uchukuzi hakai na madereva kama hivi, akakaa nao akauliza, akawahoji. Unajua waziri si kukaa ofisini, tembea kama vile Ruto anajua bei ya mahindi. Waziri anakaa ofisini kusoma magazeti.
Si watu wakuje tu na nyinyi wawadanganye, lakini huku watu wanaumia, huku watu wanaumia sana, haswa madereva sisi tunaumia. Yale mazingira tunapitia mazingira ya tabu sana. Ukija ukiangalia ile maisha tunapitia ni ngumu sana.
In Kakamega town, the long-distance PSVs remained packed, leaving thousands of passengers traveling to major towns across the country stranded. The driver said the government had ignored the invitation for dialogue.
Tulipeana ujumbe kwa serikali kwamba waweze kukuja, tukuja on board tuongee. Badala yake wameita wale watu wameenda wamekaa nao, wale ni mabroka, sisi hatuwafahamu. Wale watu ambao wanaongoza madereva wako huku chini.
Sisi wote madereva hatuna shida, lakini kusema turudi kwa shule, hiyo ni kitu ingine ngumu sana, sababu sisi tunasomesha watoto, hatuwezi tena usome na watoto wanasoma.
Clement Masombo,
Right, away from